Watendaji wakuu wa kanisa la AICT wametembelea na kujionea maendeleo ya ujenzi wa jengo la ofisi kuu unaoendelea Makongoro mjini Mwanza. Watendaji hao kutoka dayosisi mbalimbali hapa Tanzania wakiongozwa na katibu mkuu kiongozi Mchungaji na Mwalimu Josepharis Mtebe wamepata fursa ya kutembelea jengo hilo na kupata maelezo machache kutoka kwa katibu mkuu kiongozi Mchungaji Josepharis Mtebe, na kisha wakaelezea kila ambacho wamejionea katika ujenzi huo. Hii ni Inland Media TZ, jina langu ni Samuel Chem.
Majina yangu ninaitwa Manoni Nuhu Justin. Mimi ni katibu wa kanisa la AICT Diocese ya Shinyanga. Tuko mahali hapa kama watendaji wakuu wa kanisa katika kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania, na tumekuwa na maelekezo ama semina elekezi ambayo tumeendelea kuipokea, lakini katika semina elekezi moja ya ratiba tuliyokuwa nayo ni kupokea taarifa ya ujenzi wa jengo letu la ofisi kuu ya makao makuu, na hapa tumefika kwa ajili ya kuona hatua ambazo zimefikiwa. Kimsingi tunamshukuru sana Mungu na tunamtukuza Mungu kwa hatua hii ambayo mpaka sasa hivi tumeifikia wana AICT, kadri ambavyo tumeendelea kuchangia michango mbalimbali kwa ajili ya ujenzi huu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, na hapa tulipo ni ghorofa ya tatu. Sasa inaandaliwa na nguzo zimekwisha kuandaliwa tayari, nondo hizo zimeshasimama kwa ajili ya kuanza sasa kufunga box na baadaye kumwaga zege kwa ajili ya kuanza kutafuta hii ghorofa iweze kukamilika, na baadaye ghorofa ya mwisho huko juu itaendelea. Nipende kutumia nafasi hii kutoa wito kwa Wakristo wote wa kanisa la AIC Tanzania popote pale walipo kwamba waendelee kutoa michango yao, michango ya mtu mmoja mmoja, familia, vikundi mbalimbali vya kwaya. Na kwa sasa tunaendelea, tunazo programu nyingi katika kukamilisha ujenzi huu. Tunayo michango ya shilingi 10,000 kwa kila Mkristo, lakini shilingi 20,000 na kuendelea kwa viongozi wote kwa ngazi zote kuanzia local church mpaka makao makuu. Lakini pia tunao mradi mwingine katika mradi huu wa kukusanya mifuko ya simenti, angalau mfuko mmoja kwa kila Mkristo. Lakini tunauza hizi nguzo zinazosimama hizi, zinauzwa kwa kila nguzo moja ni shilingi 350,000. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Wakristo wote na hata wale ambao sio Wakristo wa kanisa la AIC kuunga mkono, maana kazi hii ni kazi ya Mungu mwenyewe, na kwamba kwa wakati wake tuikamilishe na tumtukuze Mungu.
Naitwa Eunice Mbosoli, katibu wa idara ya wanawake ya AICT. Nimefika hapa nikitokea kwenye kikao chetu kwenye semina elekezi kule Bwiru ya watendaji wakuu wa kanisa. Nimekuja kuona jinsi ambavyo Mungu anaendelea kutusaidia katika kazi yake hii. Sisi sio kazi yetu, ni kazi yake. Na tunamshukuru Mungu kwamba huu ni wakati wake. Tunaomba ya kwamba Mungu aendelee kutusaidia kanisa zima, mtu mmoja mmoja, vikundi mbalimbali. Tuendelee kutoa michango yetu ili Mungu atusaidie kukamilisha vizuri jengo hili ambalo litatusaidia katika maendeleo ya kanisa letu. Watu wote karibuni. Unaweza ukatoa pesa yako mwenyewe au ya kikundi, ya familia, ili jengo liendelee mpaka tufike mahali ambapo tumelenga. Bwana atubariki. Karibuni sana kwa michango hiyo.
Wananiita Simbiti Joel Nkanda, ni mkurugenzi wa huduma za kiroho AICT. Tuko hapa makao makuu ya African Church Tanzania, na hili ni jengo ambalo tangu miaka ya 89 ndipo lilipoanza kwa maono haya, lakini ninaposimama hapa niko kwenye orofa ya tatu sasa. Ni kwamba Mungu ametenda makuu kupitia Wakristo, kupitia wapendwa na wengine ambao si wa AICT mpaka sasa kufikia hatua hii. Ni jengo ambalo linatia hamasa sana kwa kanisa.
Kwa sababu si jengo tu, kwa sababu tutaingia mle na lina ukubwa, lakini kwa hakika mapato ya kanisa yatabadilika. Ukianza chini utaanza una maofisi mbalimbali ya upangishaji, vitafata vyumba mbalimbali vya kulala hapo katikati, na tutakuja huku tena utakuta, yani haya ni mambo ambayo yataanza kuleta kitega uchumi. Na pengine hii ni ishara ya kumaliza Kemondo ambapo ndipo hot cake. Niwakumbushe wa AIC wenzangu kwamba mara nyingi tunapokuwa na mjengo mkubwa namna hii ilikuwa tabu. Hata enzi zile walisema Wayunani ambao wanaitwa ni Wasukuma wakasema ogurumula yibindo, maana yake ni ujenzi wa jengo kubwa ambalo ugomvi ulikuwa unatokea. Niwatie moyo, mazuri wakati wote yana gharama. Bwana Mungu alipotaka kuleta mema na mazuri ya nchi ili yabadilishe maisha yako, alitoa gharama kubwa ya maisha ya uhai wa mwanaye Yesu Kristo. Na sisi ili tuwe na mambo ambayo hata watoto wetu na vizazi vijavyo vifike mahali viseme ni kweli waliotutangulia walifanya kazi yake, tufike mahali tukubali kuwekeza. 20,000 kwa viongozi wetu, 10,000 10,000 kwa Wakristo wetu, na hata tunawaruhusu watoto na wenyewe kwenye 2,000. Tufike mahali tuichukue kazi hii na isiwe nzito sana kwenye mabega ya mtu. Huduma za kiroho wakati wote zinaenda na ya mwilini, na hili ni sehemu moja ya kazi za mwilini. Bwana wabariki.
Mimi naitwa Emmanuel David Kuli, ninatumika katika Dayosisi ya Mara na Ukerewe kwenye ofisi ya askofu, mhasibu, mwandamizi, niko pale. Tumefurahi kwa kweli juu ya jengo hili jinsi ambavyo linaendelea. Tunampongeza injinia, lakini pia tunawasifu wote ambao wanaendelea kujishughulisha kwa ajili ya maendeleo ya kanisa hili. Kwa jina la Yesu tunaamini jengo hili litakamilika. Asanteni, lakini pia tunamwombea tu Mungu askofu wetu mkuu pamoja na uongozi mzima unaoshirikiana na kazi hii. Mungu awabariki sana ili tuweze kufika mahali sasa jengo hili liweze kutumika. Tunaamini na tunaendelea kuombea, na Wakristo wote tunahamasisha tuendelee kuombea na tutoe michango yetu ili kazi hii iweze kukamilika, kwa sababu ni utukufu wa Bwana. Tunaamini kabisa unapotoa unaendelea kubarikiwa. Bwana awe pamoja nasi.
Okay, mimi naitwa Winton Gatwa Gali, ndo mkandarasi wa AICT Makongoro makao makuu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mwaka mpya unaoanza sasa tumeanza kufumua silabu ambayo tumetumia siku mbili juzi na jana, na Mungu akipenda wiki ijayo tunataka kuanza kusimamisha nguzo kwa ajili ya kumwaga silabu ya 4. Kwa hiyo tunaomba Mungu awajalie waumini wote, michango yenu ni muhimu sana ili kazi yetu iende vizuri. Nashukuruni sana, Mungu awabariki.